Yeah. Mfuaji, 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 yeah. Mfuaji, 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 yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah.
Kwa hiyo mbona ufike afu nina haraka sana, nataka niwahi sehemu, nikwambia uje unibane nywele, nywele zenyewe zinaniwasha. Unanifurahisha sana rafiki yangu. Sawa basi, chukua basi hata pikipiki nitakuja nilipe. Haya poa. Haya.
Ujambo
Wewe tena. Unafuata kitu gani nyumbani kwangu? Au kuna kitu ulichokisahau nikuletee?
mwanangu, nimekuja kukusalimia. Kwani mimi kuja kukusalimia kuna ubaya?
Mimi. Kwani mimi unanifahamu? Mimi nawe tunafahamiana? Itakuwa umekosea nyumba.
Binti yangu, wewe ni wangu tu, hata iweje. Ina maana mimi mwanangu hata kuja kukusalimia na nini nimekuwa shida mwanangu?
Umekuja kufanya nini? Au umekuja kuniloga uniue unimalize, si ndio? Wewe mwanamke ni mchawi, hakuna kitu chochote zaidi ya kutaka kunimaliza.
Binti yangu, mimi leo unaniita mimi mchawi?
Unataka nikuite nimuite nani? Unahitaji kuniumiza eh? Ili ufurahie maisha, uenjoy life, si ndio?
Usiseme hivyo, mimi ni mama yako. Tena binti, umelala tumboni mwangu miezi 9. Hata ufanyeje nitabaki kuwa mama yako.
Mama, wewe mamangu mimi. Itakuwa umekosea. Mimi sio mwanao. Mamangu mimi ni shangazi yangu aliyenilea, aliyenihangaikia mimi na wala sio wewe. Wewe ungekuwa mamangu mimi usingenitesa kiasi kile. Usingenifukuza kama mbwa. Ulikubali mwanao nikalale majalalani. Niishi kwa shida. Unaishi kwa kula bata. Unaishi vizuri na wala miguu juu. Afu unakuja kuniambia mwanangu.
Shangazi yako ndo namuona bora.
Ndio. Ndio maana alinihangaikia mimi.
Bila mimi usingemuona shangazi yako.
Na bila shangazi yangu wewe usingeniona. Mwanao ishagazika. Mimi sio mtoto wako. Nenda ukamtafute binti yako huko aliko, sio mimi. Unakumbuka? Au nikukumbushe kidogo labda umesahau. Unakumbuka ulivyokuwa ukisema mtoto wako umeshazika? Unakumbuka ulivyonizika bado niko hai? Leo unakuja kuniambia binti yangu. Ushagazika mama. Ulishagazika. Nitolee uchulo ndani ya nyumba yangu. Toka, nenda. Tia tu nuksi ndani ya nyumba yangu. Kwenda.
Naondoka, lakini kaa ukijua utanikumbuka.
Siwezi kukukumbuka wewe. Namkumbuka shangazi yangu na marehemu babangu basi, na wala sio wewe.
Odia.
Karibu.
Kuliko tena? Mbona
Achana naye bwana, huyu ni mamangu.
mamako?
Karibu. Achana naye basi. Karibu kae.
Ni nani? Eti habari.
Salama.
Niambie.
Safi, nikuletee kinywaji gani?
Sasa yani mwenyewe umenitoa hapa sehemu nilikuwa nakula na nimekunywa maji, nimefloat, niko vizuri. Sasa cha msingi bora tu nimekuja nikusikilize Ili niweze kuendelea na mishemishe zangu. Sasa nashangaa una nani tena huyu mama tena mama unagombana naye vipi tena?
Huyu achana naye, ni matatizo tu ya kifamilia, si unaelewa? Kwanza nashukuru kuitikia wito wangu. Unajua tuna muda mrefu hatujaonana mimi na wewe. Na matatizo ambayo tumekutana kutana kipindi cha nyuma yalikuwa ni mengi.
Ni kweli. Sawa sawa.
Lakini naomba nikuulize, vipi wewe kuhusu wewe na mke wako pale nyumbani?
Da, kwa kweli mimi kwa hali iliyofikia sasa hivi nimeshafanya maamuzi.
Maamuzi gani?
Ni bora tafute mwanamke mwingine.
Kwa nini?
Nimeamua bora nimwache yule mwanamke. Kwa sababu yani afadhali ingelikuwa tunakwazana tu mimi na yeye tunamalizana. Nimevumilia nimeshindwa. Kwa sababu awamu ya kwanza niliamini kama naweza nikavumilia kwa sababu binadamu tuna madhaifu na tuna uwezo wa kuweza kukaa chini tukayamaliza.
Kuna shida gani ilitokea labda?
Yaani unajua ugomvi unatokea majumbani, sawa? Yaani kilichoniuzi au kilichoniuma, unajua alienda kwao. Mimi nikaamini kama ameenda kwao, wazazi unajua maana ya wazazi, unaweza kukaa chini wakatafakari jambo, kwa nini binti yao amerudi, ili wapate kitu cha kuweza kukifanyia kazi. Lakini cha ajabu sasa, yule mzee nilimkuta baba yake. Sikia mimi nikajitoa hapa kimasomaso mimi na brother. Nikwambie kilichonikuta, nikamchukua kakaangu, bwana kaka uko wapi? Twende tukarudishe mke kule kwa sababu hivi na hivi. Kaka sakaona jambo jema. Tukaenda bwana, fika kwake akatupokea vizuri yule mzee. Ila sasa yaani mzee anatupiga maswali kama hatujui. Kwanza mzee amenikashifu vingi. Kisa tu ugomvi. Kwani ugomvi hautokei? Oh, mara binti yangu umemvunja mguu, sijui umefanya nini. Ah, konga maneno mengi. Mara anaanza kunichalua mimi mzee Mswahili. Mara sijui viatu vyako vyanuka, sijui socks zako chafu, sijui nini. Toka akatutimua mimi na bro.
Changamoto, pole, ila ya kwako ni madogo. Yaani yangu, yani angekuwa yanabebeka. Ni mzigo ule mzito ambao hata mtu mmoja hawezi kunyanyua.
Ni yapi hayo? Hebu niambie.
Nikatoka hapo Singida kwa mume wangu. Kwa sababu niende nikamwone mume wangu, maana siku nyingi kitambo kweli sijamani nimemiss.
Ndio.
Nikaenda kumuona, nilichokikuta kule kwake ni kichefuchefu.
Nini tena?
Yaani kahaba sio kahaba. Jini sio jini. Yaani kichaa sio kichaa. Yaani sijui alikuwa rangi gani.
Nani tena?
Kaoa, nilikuta ameoa na mwanamke pale nyumbani.
Yaani huyo unayemzungumzia ni mke mwingine kwa mume.
Yeye na maana mke mwenzangu mimi.
Kawa?
Unashangaa mataa Dar es Salaam, unashangaa nini?
Majanga tunayo.
Yaani yule mwanamke sijui ni rangi gani. Mzungu sio mzungu, Mwafrika sio Mwafrika. Si yani chotara sio chotara. Yaani mwanamke ni anajicream. Kavaa malia tafikia anaenda kucheza kigodoro huko mtaani. Yaani mwanamke yupo yupo tu. Haeleweki.
Kwa maana sasa hivi wewe kule umetoka upo kabisa.
Sina mwanaume tayari kashakuwa na familia yake. Niko mwenyewe hapa tu nyumbani kwangu na maisha yangu.
Basi wewe nawe. Ila tuseme unaweza tukaongea kiu binadamu. Unajua katika maisha kuna misukosuko. Wewe umepitia misukosuko, mimi nimepitia misukosuko. Hivi unaonaje? Nami nikaziba pengo kwa sababu tunatengeneza mazingira. Wewe uko single, mimi niko single. Tuweke mazingira tukae sawa. Sababu sisi hatuna matatizo mimi na wewe. Kwangu kuna matatizo, kwako kuna matatizo. Au unaonaje mwenzangu?
Hivyo una akili?
Ndio mimi na akili ndio nimeifikiria swali.
Mimi ndio nimeita mtu niongee na mtu ambaye ana akili zake, ana busara zake, ana stara yake, kumbe hovyo kabisa.
Hai, nini tena? Kwani si kawaida tu?
Kwa hiyo kwamba nataka kuolewa. Nimekwambia nahitaji mimi mahusiano na wewe.
Inawezekana. Kwani kuna nini?
Unanichefua.
Hi?
Usinichefue. Nikakutapika mzima mzima.
Sasa umenitia nini?
Toka nyumbani kwangu.
Kwani imekuwaje?
Nyanyuka, nyanyuka.
Kwani?
We, nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka, toka. Muone wanamonya. Ona hata yule mbele nyumbani. Nikakutongoza, nikaikuwa sana mimi nakujua. Kuchefua tu kichefuchefu. Puh! Mimi ndo mnaamka na nusu gani leo?
Sasa mimi natoka.
Unaenda wapi tena?
Naenda kwenye mihangaiko yangu.
Kaka, lakini mbona hupendi kunisikiliza? Kila siku nakwambia acha hiyo kazi, mimi nashindwa kukaa na amani.
Hivyo unajua mimi nafanya kazi gani? Kazi ni kazi tu hapa mjini. Unavaa, unapendeza, unakula.
Unasoma kwa sababu ya hii kazi. Unapokuwa unaniambia kwamba niachane na hii kazi, nashindwa kukuelewa.
Ina maana kaka, hata wewe huoni jinsi gani watu wanakufa? Kwa mfano umetoka ukaenda ukapigwa risasi, sisi tutafanyaje hapa nyumbani?
Pumbavu. Ishia hapo hapo. Kaa na mdogo wako vizuri, mimi natoka.
Kaka. Kaka.
Dada, mwache tu. Hiyo kazi inatulisha.
Hivi kumbe na wewe huna akili eh?
Hapana dada, mwache.
Wewe kila siku unaona watu wanavyokufa? Au unafurahia hivyo anavyofanya kazi za ujambazi unafurahia?
Dada, hiyo kazi inatulisha, inatusomesha dada, mwache.
Kutulisha kitu gani? Alafu kumbe wewe na kaka yako akili zenu ni moja eh?
Kwa hiyo nategemea afanye kazi gani sasa?
Sasa kama mtakuwa mnanisikiliza hivi mnaendelea hivi kila siku mnavyofanya, mimi nitakuja niondoke hapa nyumbani na nisije nikarudi tena.
Dada, dada, dada. Hapana dada, unavyofanya sio.
Lakini mume wangu, mimi kuna kitu nimefikiria. Si unajua hapa kabla yangu ulikuwa unaishi na mwanamke mwingine. Baby, mimi nilikuwa naomba tubadilishe mazingira. Alafu pia mimi mwenyewe sijisikii vizuri hapa, alikuwa anaishi mwanamke mwenzangu. Alafu na mimi pia nimekuja nimeishi hapa hapa. Natumia vifaa alivyokuwa anatumia yeye. Hata kitanda ni kile kile. Baby, naomba basi kama kuna uwezekano tubadilishe mazingira. Please.
Shadia,
Yes, baby.
unajua hayo unayaongea yote nayafahamu. Najua kila kitu kwamba hapa kulikuwa na mwanamke mwingine, na nafahamu kuwa haufurahishwi, haujisikii vizuri, lakini ni swala la muda tu, kwa maana kwa kipindi hiki siko vizuri, unaona. Lakini sio kwamba mimi nafurahishwa na hiki kwamba nibweteke, hapana. Ni swala la muda tu, muda ukifika nikiwa vizuri tutahama, si ndio? Kwa hiyo wewe endelea kuwa mvumilivu, umeelewa mama?
Samahani baby, kama nitakuwa nimekuingizia mambo mengine ambayo yako nje ya uwezo wako, sipendi kukuudhi.
Unajua ndo maana nakupenda, una akili sana wewe. Sikukosea kwa sababu tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa nawaza tu kuoa Wamasai. Unajua
Wewe sitaki.
Wamasai wako vizuri afu wana akili eh.
Sitaki. Unaona maana unanitania unaniita mi yellow.
Sijui kula nyama sana. Sikia, nimekuelewa, tutalifanyia kazi na nitaka tutoke kidogo. Yes,
Surprise tena? Utaniua wewe na surprise zako.
kuna sehemu nataka unisindikize.
It's okay.
Sawa eh? Mm.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Habari.
Salama vipi?
Salama.
Za siku.
Karibu. Nzuri.
Karibu kiti.
Asante.
Da, tumepotezana eh?
Kweli siku nyingi hatujaonana.
Naona unazidi kupendeza tu.
Kawaida tu. Unajua tena ukiwa nyumbani lazima yale maisha ya nyumbani nyumbani yarudi.
Hey. Ah, uko nyumbani?
Nilikuwa nimerudi kwa baba yangu mara moja. Kwa nimeenda kunyonya.
Mm.
Ila mkuu, kuna jambo nilikuwa nataka niongee na wewe.
Unaweza ukaongea tu, huyu ni mke wangu.
Oh, wow. Kumbe umeshaoa?
Niliamua kuoa kwa sababu yule mfuaji yule alikuwa pasua kichwa.
Unajua ogopa sana mwanamke anashindwa kufanya kazi za nyumbani kwake ila anaenda kufua kwingine. Kwa nikaamua ni nadhani unaniona huyu tunaendana.
Naona mnaendana kweli. Ila sio mbaya.
Shadia ni rafiki yangu sana huyu.
Okay.
Rafiki yangu sana. Kwa hiyo
Naomba tu nijitambulishe mwenyewe, naitwa Balkis.
Naitwa Shadia.
Ya, asante. Asante kwa kufahamu.
Karibu.
Asante, mimi nishakaribia. Sasa unajua kile kipindi katika zile purukushani purukushani zile, nikaamua niondoke niwe nimerudi nyumbani. Nimekaa nikawaza sana, nikaamua tu nirudi nyumbani kwangu. Ila nimeenda pale nyumbani kwangu, ai, nilichokutana nacho ni yani kitu cha ajabu. Mwanaume anitaki, ananiambia kwamba umeshaondoka, umerudi kwenu, ndo urudi huko huko, kwamba nikaambia lakini si bado hapa nipo kwangu, hata talaka sijapewa. Eti kwamba unataka talaka? Nakuandikia tu. Kwa hiyo ndo hivyo, yani mambo mengi.
Ila mimi kwa ushauri wangu, unajua mapenzi hayashauriwi, ila nilichokuwa nataka nikuombe kama mdogo wangu, yule bwana ungeachana naye kwa sababu nahisi sio riziki yako, alafu amuendani.
Ndo ishaolewa hivyo, afu wewe pia ni mwanaume. Unajua kwa mwanamke kuja kupata mwanaume inakuwa ni kazi. Wewe ni mwanaume umeshaoa sawa, ila lakini mi bado nilikuwa nampenda yule. Na nampenda kweli, sio japokuwa tu hivyo ndo tulikorofishana, nikawa nimepata damage kwenye mwili, nikawa nimerudi nyumbani, lakini bado nampenda.
Sawa sawa. Na kwa kuwa umekuja kwa swala hilo, nadhani kuna tutafute siku nzuri tukae tuwe na muda kidogo, maana sasa hivi umenikuta nataka kutoka. Tutafute siku nzuri tutakaa tuzungumze, sawa, ili tuone ili tunalitatuaje hili.
Basi sio mbaya, basi ngoja mimi niwaache. Hongera, naona umepata cheupe.
Unajua hata gizani unamuona tu.
Kwamba zima taa. Haya bana.
Haya.
Karibu tena.
Asante.
Vipi?
Ngoja nipitie.
Sikia. Hauko happy.
No, I'm happy.
Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha.
Ha? Hasid bin Husad. Mwanamke wewe. Malaya. Ndo umerudi na kuona. Mungu wangu. Si tena yani aloniloga kupitia hii njia. Yaani nimekutana na wewe.
Bora mi malaya. Wewe usikuwa malaya, unamwacha mume wako ndani, unamchukua mume wa mtu, mnaenda huko baa, mnakunywa we, mnaburudika we. Vitimbili vingi sana kwa mmeo. Vipi huyo mwanaume aliyekuwa anasababisha umwache mmeo usimfanyie kazi ndani kakuoa? Au umeachana na mwaka afu mwenyewe hajakuoa?
Unajua dada, nakushangaa sana. Wewe mwanamke mwenye stara ambao unajiweza. Mwanamke uliotulia. Umetulia kwako ndo wakuja kumfulia mme wangu mimi nguo. Mwanamke hauna hata aibu.
Siwezi kubishana na wewe. Maana nikupe tu muda, endelea kufuatilia. Utakuja kujua kweli ushachelewa. Sawa. Bora nilikuwa nakuja kumfulia mmeo, nachukua pesa. Ungekuwa mwanamke unayejitambua. Ungekuwa unamfulia mume wako, hiyo hela inabaki kwako, sio kutoka nje. Sawa eh? Naweza kuwa tu umenielewa. Siwezi kubishana na kahaba kama wewe. Filahuni.
Sura imekushuka. Sawa, dada wewe hupo hilo lako. Kitovu changu nilikula mwenyewe, sikukitupa jalalani wala sikuenda kwa mganga.
Sikia nikwambie dada yangu. Unajua unanichekesha yani ambapo sitaki kucheka, nilikuwa sina mood ya kucheka. Yaani nimefurahi, yani moyo wangu umepata, yani nimekuwa happy. Yaani nimeingia kwenye happy mood. Jamani, oh! Mpaka nasikia joto.
Nikuishie feni.
Nahisi hata feni itakuwa ndogo.
The way, leo sijisikii kuongea sana. Sawa, sijisikii sana kuongea na watu kama nyinyi. Siwezi kuongea na chizi. Mwisho wa siku yenyewe itaonekana kichaa. By the way, sijui unakuwa unaenda huko kwake kumfuata, unaweza ukaenda. Ila mimi naweza na mambo yangu mengine.
Sikia nikwambie, mimi sio chizi.
Ungekuwa sio chizi.
Bali wewe ndo chizi. Tena chizi karogwa tena. Na ninakwambia na sasa hivi ndo utazidi kuwa chizi kuliko hata unavyojiona sasa hivi.
Wow. Kwenda zako huko.
Na utazidi kukonda mwanamke.
Kwenda zako huko mwanamke, matege amekupinda kweli kweli. Sina haja ya kuongea na wewe.
Mwanamke tege ndo wa kwangu. Sasa nitakuwaje na miguu imenyooka kama nanili imenyooka kama pundamilia vipi?
Sina haja ya kuongea na wewe. Bora nanyooka, ndo maana alinifuata na akanioa. Rudi kwa mume wako, acha kuishi kwa wazazi wako.
Sikia nikwambie.
Acha kuishi kwa wazazi wako.
Aya, wewe hapo kwa mume wako.
Mwanamke mwenye akili huwa na kwake.
Uko kwa mume wako?
Nipo kwangu.
Upo kwa mume wako?
Nipo kwangu.
Ndio huyo aliyokuambia upo naye?
Nipo kwangu. Nipo kwangu.
Sasa mimi niko nyumbani kwetu na nyonya.
Hey!
Niko na nyonya.
Umepata mmeo kakukataa. Yo!
Ndio, shikamoo mama.
Maraba hali.
Salama.
Maraba hali. Za huko utokako? Eti eh? Mwanangu za huko.
Ah, mama, kikweli mimi nashukuru Mungu. Huyu nayemuona hapa ndio mwinga wako mama. Kwa hiyo nimeona nimlete leo. Sababu imekuwa siku nyingi sana nahitaji kufika hapa, nikaona leo walau amjue mama yangu. Nimeona leo walau nimlete uweze kumfahamu.
Sawa.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Yeah.
Binti yetu, mwenga wangu. We ni kabila gani?
Mimi ni mzaliwa wa Papa Mwanza.
Ndiyo. Umetokea sehemu gani?
Igoma.
Igoma. Sawa, karibu.
Asante sana mama.
Haya.
Sasa
Shikamoo mama. Shikamoo kaka.
Makubwa madogo yana nafuu.
amo kaka yako nani?
Maraba, ujambo?
Shikamoo.
Umeona?
Esther.
Abe kaka. Kaka, naomba unisamehe.
Nikusamee kitu gani mpumbavu wewe? Usiyekuwa na haya. Hii familia tutaonekanaje sisi? Ana maana hela zote Esther nilizotuma ndio unakuja kutuletea mambo ya kipumbavu kama haya.
Naomba unisamehe kaka.
Nikusamee nini? Eh?
Najua nimefanya makosa kaka.
Yaani unanitabisha mimi kila siku. Unaona mama? Yaani huyu ni mjinga huyu. Eh? Kila siku kila siku hela sijui nini. Eh? Kumbe ulishaolewa siku nyingi. Hivi wewe huna aibu? Hii familia tutaonekanaje? Yaani umekuwa kahaba kabisa wewe. Haya, yani nani pesa zote natuma. Kwa hiyo nilikuwa nimetuma kwamba ukaolewe.
Naomba unisamehe kaka.
Yaani wewe ni wa kunifanyia hivyo tena, acha upumbavu, unasikia? Acha upumbavu.
Hebu mwache, hebu mwache. Mwache mwenzio, mwache. Hebu mwache.
Mama, bwana unatetea ujinga, unatetea ujinga.
Mwache, ndiyo mwache, mwache. Hebu kaa chini.
Mama, mimi nakwambia huyu.
Kaa chini mwache. Nimesema mwache. Mwache kabisa. Nyi watoto mnanisumbua, mnanisumbua kweli. Yaani Mungu sijui kanipa kizazi cha laana. Watoto wenyewe ni wangapi? Wawili. Wewe kila siku nilikuletea mimi wanawake humu ndani, kila siku. Mwanamke wa kwanza ulimleta, ukamwacha. Wa pili umemleta, ukamwacha. Huyu sasa wa leo sijui unasema sijui ametokea Igoma, sijui Kigoma, sijui wapi. Mbona nyi watoto mna vituko? Hebu mwache mwenzio akae.
Mama, mimi siwezi kubaki kwenye familia yako. Bora ni nani tu mimi niwache na jumba lenu.
Nenda, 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 toka, nenda. Toka kabisa, mwache mwenzio akae. Hebu toka, nenda, potelea kabisa. Ehe. Naona subiri nini hapa? Hebu toka. Nenda mfuate mwenzio. Unasubiri nini?
Lakini mama, mimi nilikuwa sijui yote hayo. Msamehe mama yangu, mimi sijakosea chochote.
Toka, toka, yani hata sikusikilizi. Toka, toka, nenda.
Toka. Nisije nikakuinukia nikuzabue. No, nenda toka.
Mama, naomba unisamehe mama.
Sasa ukilia ndo ninakusamehe.
Mama, sina sehemu nyingine ya kwenda mama yangu, naomba unisamehe.
Unajua umetuletea vituko kwenye huu mtaa. Kaka yako pesa nyingi ametuma, kumbe wewe unakwenda kutubebea ujauzito. Hebu inuka ukae hapo kwenye kiti. Watoto wa kike mnatuaibisha kweli. Mwezi wa 6 sikuoni, wa 7, wa 8, wa 9. Huu wa 8 sasa ndo naona mtu unakuja. Kumbe kilichokukalisha huko ndo hiyo mimba. Kweli watoto wa kike mnatuaibisha. Hebu niambie huu mtaa tutaelewekaje? Eh? Mbona umeniaibisha hivyo mwanangu?
Najua nimekukosea mama yangu, lakini nilipitiwa tu mama yangu, naomba unisamehe. Sina sehemu nyingine ya kwenda mama. Naomba unisamehe mama, sitarudia tena, nimejifunza mama yangu. Naomba unisamehe. Sitarudia tena. Dunia imenifunza mama yangu, sitarudia tena. Nilishindwa kufuata ushauri wako mama nilipoenda chuo. Matokeo yake nimekuja na mtoto. Mama, sitarudia tena. Naomba unisamehe mama yangu. Mama yangu, nakuomba, sina mama mwingine.
Haya, nimekusamehe, nimekusamehe, nyamaza, nimekusamehe. Nimekusamehe, nyamaza. Nimekusamehe.
Asante mama.
Nyamaza. Nyamaza, nimekusamehe. Nenda kakae.
Karibu.
Nashukuru.
Umefunga? Sasa umetukuta tunatoka, lakini naweza nikakusikiliza pia.
Sitoharibia sana muda wenu, ila ngoja niendelee. Mume wangu, hasa ni kosa gani kubwa nililokufanyia lisilosameheka? Ni kitu gani hasa nilichokufanyia mimi hadi leo unaamua kuniolea mke wa pili? Najua hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kibaya zaidi kilichoniuma mimi, ndani mwangu, kitandani kwangu, mashuka yangu mwenyewe, unaamua kumlaza mwanamke mwenzangu, unaamua kuishi na mwanamke mwenzangu ndani ya nyumba yangu mimi. Ni kosa gani lisilosameheka? Ulishindwa kunifuata tukakaa tukazungumza yakaisha? Sema japo hata neno moja tu mimi nitalizika. Nitakuelewa.
Age, kwanza tengua kauli yako. Sijakuolea mwanamke mwingine, bali nimeachana na wewe na nimeoa mwanamke mwingine. Full stop.
Una udhibitisho gani kama mimi na wewe tumeachana? Sina talaka. Hujanipa talaka. Ni kitu gani nitaamini kama mimi na wewe tumeachana?
Kithibitisho ni hiki hapa, kwa sababu ningekuwa na wewe nisingekuwa na huyu.
Hapana. Huu sio uthibitisho. Unaweza ukaamua kuwa na mwanamke popote pale unapostahili kwenda. Sio uthibitisho wa talaka. Talaka ni maandishi na matamshi.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa ninaishi maisha yangu. Kwa sasa naishi maisha ya ndoto zangu. Siwezi kurudiana na wewe mwanamke muongo, mnafiki, msaliti. Umeniaibisha sana.
Bila shaka unalifahamu. Huyu ananifanya nitabasamu pale ninapokuwa na hasira. Nilikwambia urudi kwenu kwanza ukachukue kozi ya kuishi na mwanaume, maana ulikuja alizia kuolewa. Huu unaona unaweza kuwa ni mkosi eh?
Nonsense. Excuse me. Pete yenyewe umeiona? Sijaona pete.
Hata hivyo huu ni mji, kufuli hilo unaweza ukabomoa ukaendelea kukaa. Hivyo sisi acha tutoke, maana tunachelewa.
Kwanza pete yenyewe sijaiona kwenye kidole. Pete iko wapi? Nonsense.
Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji,